Huko kwa upande wa Joseph Kabila tunakwenda wilayani Nyiragongo ambako bado msako waendelea, huku M23 ikiendelea kuwatafuta wazalendo na watu wengine wenye silaha. Efrem Kabasha ni mkuu wa wilaya ya Nyiragongo.
Kama wale wa ndugu nyumba kumi atakuwa nalamuka anapita kwa kila mlango kuona kama umekuchai. Tunaelewana? Jioni apite kwa kila mlango aone kama bu naingia hai. Unapata mgeni nyumba kumi hamjue. Haukwenda mupresente kwa nyumba kumi. Nyabuneka nyabuneka tuzaza utubwire uwo mushitsi uri kwanga kwereka inzego z'ibanze yaturutse he, yaje gukora iki, aramara iminsi ingahe. Tuko naelewana? Kuko bagarso hapa banajita babogare banaanza pimena banyumba kumi na bashefu de village. Bale nabo tutabashurulikia. Hivi vipombe vya makali hivi, hii masimba, machipe, mavitu gani? Hatuvitaki.
Kabasha ameomba wakazi wanaokuwa kwenye barabara inayounganisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda eneo la Nyiragongo kujenga nyumba nzuri, la sivyo makazi yao yatabomolewa.
So yengine tumekataza hivi vya chifu mapombe za makali. Aba watu beliko na jenga hii manyumba ya bumanjanja huu manyumba aba. Kuko watu wenye biko nafanya bubandi, banatoka kule Mugoma, banatoka kule Mandosho, mawapi, banajikuia huku Murambi, unakutana parcel ilikuwa iko vi, kesho kanyumba kamanjanja kiko mule. Hatupendi tena huu nyumba wa manjanja. Hey, hatutaki tena bunyumba wa nini? Tuelewane. Mbele mbele ufanye majengo yoyote. Tunaelewana? Ni kwenda kwa chef, hapana kwa nyumba kumi, kwa chef de village. Unamwambia unatoka mu quartier gani? Kama ni Ndosho, kama ni Bujovu, kama ni Kabutembo, ule chef anaita chef wa Kabutembo, anaandika barua kama na kuyua. Tuko naelewana? Sana andika barua kama na kujua, anaandikia ule chef de village. Chef de village Murambi kwa wapi? Huyu hapa. Banaandika kibarua, anaandika naye na kuyaona. Na anafika kwenye unatoka. Anauliza bakaaji wa pale, umetoka pale juu uko mulozi, umetoka pale juu uko mwizi, umetoka pale juu wa nini? Akishafanya zile enquête anatuandikia, anaandikia groupement chefferie ku territoire. Mie njo kama so administrateur de territoire, mimi nasema huyu mtu anaweza jenga, haiko bandi. Turukumvikana? Uwo barafata ari kubaka akazu k'ubwunzanza vuba vuba bakamufunga, asikeni tururako macho hapo. Tena sie tukishasema ni oda. Tunaelewana? Ubu nyumba bwa bamanjanja ugasanga kanyumba kamwe mukomo bibi bwana bibi bwana abo bibi tu. Abagabo babahe ntitubizi. Na muhakikishe mnayua wale babibi wenye habana babwana mubamenye. Mumenye mugabo wawe abahe. Akoriki. Nimba yarapfuye yapfuye ryari yerekane certificat de décès. Tuko naelewana? Juu unafika mnyumba umu hamuna bwana, hamuna bwana, umu hamuna bwana, umu hamuna bwana. Lisha kwa kavuyo ya kukosa babwana au ni vitu gani? So, hakika sindi kubikubwira imbere y'abaturage. Banyumba ko mko nasikia? Muenregistre ile manyumba zote zenye hazina amo babwana. Tutakuwa najua namna gani ya kuwafuatilia. Abagabo binjira gumo bavagahe baturukagahe, abagabo bazijoro gusa bataboneka ku manywa nabi. Bamama mko nasikia? Bamama benye abana babwana mujaregistre ku manyumba kumi tubajue. Tumenye umugabo wawe abahe, ari Kibumba mubiki, ari Rucuru mubiki, ari muri Bwito mubiki, yagiye nimba yaratabarutse, yatabarukiye he, yapfuye gute, ibyo bintu tubimenye. Tunaelewana? Ona bamama wanasirika sasa tunasema kubyao. Mimi nayo kama mnapenda basherime tutahakikisha tujue kama bale babwana bako wapi. Shefu mvishe inzu z'ubunzanza mbere yuko umuntu atangira kubaka avuye Kubera iki ari kubaka yimutse akura umushefu wiyo baramuzi, nimba bamuzi shefu akwandikira akandika byibuze gerayo ubazaho hantu eske uyu muntu yimutse kubera iki, ni uburozi, ni ubujura, ni iki? Hanyuma ubitangemo raporo, natwe dukorere raporo, natwe tuvuge okay, uyu muntu ndari umubandi nangwa n'umubandi, tumwangire kumwubaka. N'ubu buzu bwose bw'ubunzanza buri ku mihanda apre kuno mwaka ntabwo turabwemera. Ntabwo ku muhanda habaho akazi kameze kuriya. Nimba nyiri parcelle hariya atafite amafaranga agurisha umuntu ngahuriya maison jaune azahubake we ajiriya hero. Ko muri kundeba muzi igihugu kigira kizabaho neza gute? Murayashakisha garaboneka. So wa baba wa Murambi, wa mama wa Murambi, hatutaki tena kusikia wamwizi ndani ya Murambi. Tunakubaliana? Tunakubaliana? Hatutaki kusikia mambo ya masasi, hatupandi kusikia chuki. Batu biko na kuya wanatuonyesha wazalendo wa bongo, wanaacha wazalendo wa kweli. Sababu mtu alikuima kargazo au mtu alijipigia Thompson yake usiku leo kalala njara, unamdanganyia seme ni mzalendo.
Wakazi wasiojiweza wakiwa na maoni tofauti. Hapa tuko katika kata ya Murambi, ikiwa ni eneo linalopatikana kwenye mpaka wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. M23 imeomba makazi haya yote yanayojengwa kwa mabati iweze kuondolewa kwa haraka. Akizungumza na wakazi katika maeneo haya, ni Kabasha amesema kwamba lazima makazi yote iweze kuondolewa, hasa haya ya mabati mnayoyaona mbele hapa. Lakini hapa wakazi wanasemaje?
Sasa tukabarikiwa na kazi, batu wakabarikiwa na mwanzo ya makuta, donc batezijenga batabomola mamanjanja.
Kwa nini watu wamejenga hapa manjanja mingi?
Njo pato yao.
Sasa si wamesema wasibomole, mtafanyaje?
Sijo nami.
Hii eneo ni la Murambi na hapa wakazi wameshangazwa. Mama, habari? Wanasema hii manyumba lazima kuzibomoa za manjanja, na nyinyi mnapokeaje hii message?
Tunaipokea bien, mimi hatuna makuta za kujenga. Tungekuwa tuko nazo tungejenga, mbona hatuna makuta?
Sasa mtafanya nini?
Tutatafuta polepole.
Ama wanasema unauzisha parcel yako unaenda pengine sehemu nyingine.
Tutaenda hata mbali basi. Basi kama una makuta za kujenga utafanya. Kama niko mpangai.
Hapa ni wapi?
Hapa ni Murambi.
Hapa na pale ngambo ndio Rwanda.
Nzuri sana.
Wanasema mutatoshe hii mabati. Mnaonaje?
Wanasema tutatosha hizi nyumba za mabati, ni kuzijenga ni juu ya kukosa nguvu ya kujenga nyumba ya mzuri. Sasa ninajiuliza kama itakuwaje sasa. Mimi kwangu njoo hapa.
Wapi?
Hii nyumba ya etaje hii ya manjanja. Nimesikia se apres mwaka moya ibako ku barabara ifo watoshe. Sasa ninajiuliza mimi mbona sina nguvu za kujenga nyumba ya matofali, mimi nitafanyaje? Sasa niko najiuliza na hiyo ndio niko naongea na huyu ndugu yangu, tuko najiuliza sasa pesa tutatosha wapi ya kujenga nyumba za mzuri za matofali.
Wanasema atakayeshindwa auzishe parcel aende tafuta mbali.
Auzishe parcel yake mwenyeko na nguvu ya kujenga nyumba ya matofali.
Sasa hii wewe unaipokeaje moyoni?
Kwa mimi siwezi pokea mzuri kwa kuwa mimi sina nguvu ya kujenga nyumba ya matofali. Mimi sina nguvu kabisa, na makazi zinacheza mwezi masiku, hatuna makazi, franka tunakosa. Tunajiuliza kama tufanyaje mapesa.
Hapa ni wapi?
Hapa ni Murambi.
Murambi. Frontiere ya Rwanda hapa.
Hapa ni frontiere.
Si ukienda hivi ni frontiere ya Rwanda.
Ukisogea mbele kidogo pale mbele ni frontiere.
Ama pengine kwa sababu wanaona kule Rwanda wanajenga vizuri, sasa hapa kunakuwa mchafu. Pengine ndio sababu.
Yawezekana huku ngambo Nyumba ya ovyo ovyo yenye iko kule. Manyumba zote ni nyumba za mabloke. Sisi huku kabisa nyumba za mbao, manjanja njo zinajaa huko sana.
Pole sana. Sawa, asante.
Asante sana.
Mzee, na umepokeaje? Unaona mwenzako sasa amekuwa kwa wasiwasi?
Njo vile make huku tuko wa maskini, njo maana nakutanaka make tuko nakosa kazi ya kutumika. Unakutana make nguvu zenye tuko nazo ni za kidogo sana.
Sasa mtafanya nini?
Mbo hapa nyie njo wenye mnaweza kamata decision.
Si ama wale viongozi wale.
Nye viongozi nyie njo wenye mnaweza kamata decision ya ginsi make.
Lakini nyumba ni yako na parcele ni yako, ni wewe kuamua.
Parcele ni yangu na nyumba ni yangu, mimi iko pembeni.
Wewe umejenga nyumba ya brick?
Na mie ni ya manjanja chini na yule.
Kisha utafanya nini?
Make hapa wazo yenye tuko na wapatia tu kama nyie banani bakubwa nye nikutusemee. Make muna pata make solution ya ginsi benye mtakuwa natufanyizia kusudi tukue saa wengine.
Pole sana. Sawa, asante.
Asante.
Hawa ni wakazi ambao kila mmoja anajiuliza kuhusu hatua hiyo, na wengine wakikatazwa kuuza pombe kali ambazo zinashuhudiwa katika maeneo haya. Wazee, habari? Ndugu, habari?
Nzuri.
Naona mumeshangaa wakishasema nyumba zenu zitabomolewa.
Ewa, imeshangaza sana kabisa. Kama ni kushindwa expliquer sijue. Peut-être inaweza kuwa kushindwa expliquer paske kujenga nyumba ya manjanja ni gharama kubwa kumwenye ishakajenga, na manyumba zinenda zinajengewa kutokana na uwezo wa kila mtu. Ndio maana ile kauli ya kusema kubomola manyumba ya manjanja peut-être ni kushindwa expliquer, paske na South Africa, Afrique du Sud, ni manyumba za manjanja mu quartier ziko nyuma ya mavile. Ukafatilia bien Johannesburg, nyumba zenye ziko nyuma ya town ni nyumba za manjanja. Na hapa Goma kama tulivuma kujenga nyumba za manjanja ni mamodele zenye tulikia découvrir kama mtu apato ndogo kutokana na uwezo wake, mwenye hana uwezo wa kujenga materio anajikuta anajenga nyumba ya manjanja kutokana na pato yake.
Ama pengine kwa sababu upande wa Rwanda wamejenga vizuri, alafu ukivuka hapa Kongo unakuta kumejengwa vibaya.
No, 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 sio hiyo ndio sababu. Hapana, kila nchi inakuwa na gisi watu wake wanajenga na gisi uongozi na kamata watu wake. Sie huku Kongo, kama hauna uwezo ya kujenga nyumba ya materio, nyumba ya kwanza yenye utaanza jenga ni nyumba ya manjanja. Njo ile maana yake mtu mwenye iko na pato ndogo anaanzia ku nyumba ya manjanja petit à petit, kadiri gisi evolution na pato etende na vimba, anajenga nyumba ya materio.
Sasa mtafanyaje? Kwa sababu wanasema ni sheria ni hatua itachukuliwa.
Ah, peut-être ni administrateur ndo alishindwa expliquer. Kuna bule bumageto, bumanyumba manyumba wa mageto. Bule ndo buneza bomolewa. Bule bonye ni kanyumba exemple sawa haka. Eh?
Wapi?
Bwana journaliste, angalia tu hapa. Eh, exemple sawa kale. Eh? Lakini kuko manyumba za manjanja kabisa, ukachunguza utaangalia kuna tofauti ya nyumba ya manjanja kabisa. Ndo ile peut-être leza ilikuwa ni kushindwa expliquer. Eh? Kuko nyumba ya manjanja kabisa sawa gisi inajengwa vizuri kabisa, unaangalia unasema kweli hii ni nyumba.
Ambayo imejengwa vizuri.
Kuna kuwa na bule manyumba manyumba wenye kabisa unaangalia akapendeze akana ile nani kapasite ya kuitwa nyumba. Kale ndo shefu anaweza fatilia, anajua ni watu gani wanaishi mwaka kanyumba, eske ni wa responsable muko familia, anafatilia na anajua kwa nini kamejengwa, mbona akaeneze condition ya kuitwa nyumba. Peut-être kale ndo kanaweza bomolewa, lakini kuna manyumba kabisa za manjanja unasema hii ni nyumba yenyewe naishi ndani familia, bibi, bwana na watoto.
Sawa.
Ndo hiyo bwana journaliste, asante.
Asante.
Kama mubomole manyumba ya manjanja ya kidogo kidogo hii, wewe unaonaje?
Mimi naona pato ni ya kidogo, pato ni ya kidogo kujenga ile ya manjanja ni juu hakuna pato. Kama tungekuwa tunajiweza, kama tunaweza jenga hata nyumba ya mbao chao ya terio. Sasa pato kwa jina fikia njo kwenye tunasie tunajenga zile za manjanja vile.
Sasa mtafanyaje?
Manake kama na nyie mtatusaidia, mnatusaidia kujenga manyumba za mzuri, nyie ndio mnaweza tusaidia juu sisi hatuna uwezo.
Wanasema hawataki tena manyumba ya manjanja.
Tutaenda wapi? Tutaenda wapi?
Mnataka nini sasa?
Eh?
Mnataka nini?
Tunate ginzi tuko na njo vile tubakie basi, sisi hatuna uwezo na tuna mapato ya kusema tutajenga manyumba za mzuri, na tuko wapangai, hatuna pato na kuza kulipa nyumba ziko na shindikana, tuisha zikosa, tuko na hangaika na tunapata ile nyumba ya manjajo ile ya bei chini njo yenye tuko naishi amo juu hatuna wengine uwezo ya kusema tutaweza.
Sasa mubomole manyumba za manjanja.
Basi nyumba ya manjanja hakuna mwae tuibomole kwa sababu leo hakuna pesa ya kujenga matériaux. Nani kuuza mbao nani ni problème, lakini ya lazima bo yenye tuweza fikia yako ni kusema kama déjà pale kwenye mnasema kama déjà tubomole nyumba za mambao, vraiment haiwezi wezekana pale kutesa watu vraiment. Na japo hiyo kwa leo nguvu hakuna na hakuna kazi. Sasa tutafanya nini? Nyie ni kutuhurumia tu, si kazi itakuwa na buda ndio tutaweza fanya vitu vingine.
Sasa mtafanyaje?
Sasa bon, leo ni kuendelesha tu kujenga tu gisi nguvu yetu iko.
Mtafanya nini? Si wamesema hawataki tena?
Basi kama hawataki sasa tutafanya nini? Eh? Hakuna mwaye tutafanya juu. Basi tutaenda hivi ndio tujenge matériaux. Haiwezekani. Maana kama ni vile ni kusema kama déjà tu wewe kama ni mzungu kisha ndio tujenge matériaux. Nayo déjà haitawezekana. Vraiment ni kutetea kungazi ya juu kwa sababu leo kabisa hakuna kazi, hakuna nini.
Mzee, na umesikia kwamba mubomoe manyumba ya manjanja.
Naam mzee. Hiyo itakuwa nguvu mzee wangu. Hiyo ni nguvu, pato ya watu ni ndogo sana. Njaa ni nyingi katika mji hii, magumu ni nyingi sana kabisa, haiwezekana hivi.
Sasa mtafa.
Labda watupatie pesa ya mikopo tufanye kazi, tujenge nyumba nzuri. Hiyo itakuwa nzuri sana kabisa.
Hapa ni wapi?
Hapa ni Murambi hapa.
Mama, unasema nini?
Nazungumza hivi, nyie mwenyewe mnajua njaa ilipita, vita ilikuwa, na kwa kubaki ni kujitante tu. Sasa wakisha sema tutoe nyumba za manjanja, sima kwanza inapanda, kila kitu Goma kimepanda, mafuta imepanda, tutatoa hizo pesa wapi? Wangetusaidia kwanza, wakubwa waikae kwa muji waongee, waone kama watatufanyizia nini. Polepole polepole ndio tutaona kama nyumba zinaweza toka za manjanja. Me kwa saa namna hakuna, haiwezekani. Wasiwasi ingali ya mingi sana sana sana. Tunaomba ndio mtusaidie, wakuu wa kiongozi washushe na kudola na washushe na kukila kitu, tuone kama tutajiripoti na kutakse washushe. Tunateswa sana baba.
Pole sana.